Nakuahidi kwamba mama, baada ya hii safari yote, hii safari ndo tushaanza. Baada ya hii safari yote najua utakuja uniambie, daktari, nashukuru sana.
Asante daktari.
Umenisaidia sana.
Asante.
Was my supposed to be, si ndio? Umeelewa? Lakini then cha kushangaza, she is my sister. So ile uchungu nayo inaniingia. But chenye inanishangaza hapa sasa, up to now dad hataki kusema ukweli.
Ulithibitisha.
Dad hataki, mom.
Ulithibitisha. But you, whom are you supposed to believe on?
Okay, let me tell you, I'm not supposed to believe anyone as per now.
Hmm?
But whatever I'm trying to do is, or to say is this way.
From today do this.
Get
From today. Wacha mimi na familia yangu.
Hello, hello guys, welcome to Jay M Show. So guys, we're here na tunaendelea na kufuatilia maneno ya Kimberly na that is why we are here. Na Kimberly alikuwa ameitisha daktari juu wanataka mali zao, maneno imekuwa mingi na wao wanataka kujitoa na hiyo maneno ya hizi familia pia maneno yenye inaendelea. So but before we continue guys, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share this video. Daktari, asante sana kwa kufika.
Nashukuru kwa mwaliko wako tena na jinsi tunavyokuwa tunafanya kazi pamoja na wewe. Unajua tu wewe ukinipigia ama ukinitafuta huwa sikuangushi. Nafikanga wakati wowote unanihitaji na bila shaka nimefika na natumai kuwa baada ya hapa kile ambacho kimetuleta hapa tutakuja, kila mtu ataridhika na kila kitu tutakuwa tumesema hapa. Nashukuru sana.
Yeah, so nashukuru sana Kimberly okay, venye ulituacha tumeita mama Kimberly amekuja na wamejadiliana, amemwelezea yenye yanaendelea. So Mama Kimberly na Kimberly walisema wana demand vitu zao zenye at least the support that they have been giving akina Gavin, na niliona ni kama hawakuelewana. So that is why nimekuita hapa pia wewe utupe mwelekeo ni nini haswa inafaa kufanyika.
Okay, nashukuru sana kwa hiyo naona kwa kikao watu wote wako. Unajua wahusika wote wako. Unajua wahusika wote wakiwa lazima tutajua njia vile tutapata hizo vitu. Maana naona kuna mzee, kuna mama na pia bado kuna Gavin. Na pia najua mama Ethan pia ako attached kidogo, lakini haikuwa kwa kupenda kwake. Maana alikuwa amepewa tu pesa akanunua kuna shamba sasa, lakini sasa hiyo tutakuja kuongelea baadaye. Ila kwa sasa nikirudi kwa mzee, unajua mzee ni mtu ambaye amekuwa akifanya vitu kisiri siri, amekuwa akifanya vitu kisirisiri.
Anaheshimika sana.
Ndio maana hata ukikumbuka nilikuwa nimesema pia alikuwa anahusika kwa biashara, alikuwa anawasponsor wale wasichana hizo biashara
Nilikuwa hapa anakataa.
Sasa
zote.
Ulikuwa unakataa.
Sasa pia
Acha kukataa, it's true.
you simply just manufacture things, alafu unaita mtu unaita daktari.
Sasa mimi si tumekuwa na wewe hapa,
Kwani kila time wana manufacture, that's the truth.
Hapana.
Unataka kila saa tubishane, si
si tumekuwa na...
I'll not agree with you.
ukubali tu na story ishe. Ni nini unataka tubishane every now and then?
I'll not agree with you.
Just accept na story ishe.
Sasa
Hebu daktari endelea.
Hapana.
daktari, hata nakumbuka Alisha alisema eti hao watoto wenye walikuwa wanachukua.
Sasa ndo nilikuwa nakuja hapo, akaniingilia akanikata. Sasa amekuwa mhusika mkubwa, alikuwa na sponsor na bado huyo msichana Alisha alikuwa akichukua watoto akiletewa. Sasa ni mzee alikuwa anawapokea, yeye ndio alikuwa mtu wa mwisho kuona wale watoto. Huyu alikuwa anafanya tu kuwachukua, akiletewa anachukua, anampelekea
Ati mtu wa mwisho.
Sasa wewe ndio unajua kwenye hao watoto wao wanapelekwa.
mzee.
The wonders will never end.
Huyu mbaba anajua penye hao watoto walikuwa wanapelekwa.
Wonders.
So mama Kimberly, maneno ni mingi yenye imekuwa ikiendelea na daktari yako hapa awaambie.
Wonders.
Sasa mama, habari?
Mzuri sana.
Natumai uko salama.
Salama.
Nashukuru sana uliwajibika ukafika kwa hichi kikao.
Mama Kimberly yule alikuwa aoshe nguo.
Wewe nyamaza, watu wanaosha nguo waende waoshe huko wanaosha.
Maana
Alikuwa amekuja.
Ah.
sasa mama Kimberly, mimi huwa nafanya kazi kwa njia ingine tofauti kidogo. Lazima tujue shida ilitokea wapi na lazima tujue vitu zinazo ambavyo vimefanyika nyuma ya migongo zenu ndo tuweze kufuatilia hiyo maneno yenu, unaelewa? Sasa kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika na natumai ushaelezwa, ushayapata, unaelewa? Na haswa yale mambo ambayo huyu bwanaka amekuwa akikufanyia, unaelewa. Sasa ni mtu ambaye si mtu straight, unaelewa. Na pia amehusika sana kwa
Ati mimi si mtu straight.
Wewe si mtu straight.
Mimi si mtu straight.
Yes, you're not straight.
Kwani nimebend?
Si ujaribu kunyamaza tafadhali.
Hapana.
Jaribu hata kunyamaza tuelezewe.
Nimebend?
What's wrong with you?
Hapana.
Umeshinda hapo umebishana bishana
Mr. I know all.
Hapana, you are wasting your time.
since morning.
We, hapana.
Sawa basi, daktari.
Na naweza sema pia pia ametumika sana kama chombo cha kukunyonya mali yako, maana pesa mingi sana zimetumika kwa hiyo biashara yake, na ukiangalia kweli huyu mama kuna vitu ambazo amenunua akaweka kwa majina yake kutokana na zile pesa zinatoka kwako na kwa zile biashara ambazo walikuwa wanafanya.
Ati mimi si mtu straight. Unaona wonders.
Ulikuwa unataka niweke kwa jina ya nani?
Wonders will never end.
Kama sio zangu.
Huh?
So ni ukweli.
Hmm?
Na vitu zile nilinunua nimeweka kwa jina yangu.
Ni sawa umeweka kwa jina yako but
So ni zako ama ni zenye?
Ni
the
Kwani yeye hana nguvu?
zangu, ziko kwa jina yangu.
na mbona
Yeye hana.
Sasa daktari nitasaidikaje?
dad unashinda ukiwatetea if you claim that you love us that much?
Mimi sijatetea mtu Kimberly.
So ngoja, Gavin, ulikuwa unajua vitu zenye mama yako ako naye?
Okay, kuna most zingine hata mama nikimuuliza mama alikuwa anasema tu kijana tulia. Tulia tu.
Mungu anawabariki.
Sawa daktari.
Sasa pia kuna
You are giving daktari a lot of time, hata na wewe pia kuna mkutano zingine tunataka
Ah ah, wewe unaudhi. Ah.
Sawa basi, wacha amalize, wacha
tuende.
Wacha amalize basi.
amalize.
Wewe ndio unajua a lot of
mpaka kuna
Brief and concise nini tuende.
sasa pia kuna ile nyumba ambayo ilijengwa, shamba ilinunuliwa ploti, wakajenga nyumba ile ya Kimberly, si Gavin ameweka kwa jina yake ambayo si ya, unajua ni watu ambao inaweza fika mahali wakakugeuka, unaelewa.
Kusema maneno ya nyumba.
Na pia kuna vitu ambazo kuna
Hapo si walikuwa family. What's the problem?
What family? We are not
Sasa
Gavin akiweka nyumba kwa nini?
family.
Is there any problem? Madaktari wanatuambia hiyo ni makosa.
There is a problem because we are not married anymore. We are siblings.
Why now are you not married?
Ni wewe umeleta hizi shida zote
Hmm?
Mimi naye
please.
Are you divorcing?
nitaanza wapi sasa?
No, don't.
Kwani
sasa mama, acha nikwambie.
Are you getting divorced?
Another new process.
ngoja, so unataka tu Kimberly aolewe na Gavin?
But kuna shida wamekosana mahali.
Naolewa aje na mtoto wako?
Dad, uko sure?
Mtoto wako ananioa aje? Are you even mad?
Tulia. Tulia basi daktari.
Another process in the making.
Maisha yangu nimetengeneza kwa
Sawa, naomba tuchukie daktari.
Sasa mama Kimberly, unanisikiza?
kumbe nimekuwa mjinga.
Naomba unisikize kidogo. Pia kuna zile pesa ambazo Baba Kimberly alikuwa anatumia, amenunua plots karibu tatu, kutumia pesa. Unajua sasa wewe ulikuwa unatumika, wewe
Akili yangu inafanya kazi.
Haifanyi.
ulikuwa unatumika kama bank, pesa zinatoka tu kwako.
What's the problem?
Saa hii baada anaendesha gari na baada ni gari ni yako, lakini sasa anasema hawezi, najua hawezi, atakwambia atakurudishia. Maana akona majigambo sana kujipiga kifua.
Piga piga hapa kifua.
This is still my family. Tukitengeneza kitu is my
This is not your family, that is your family.
Una familia?
Hapa hauna familia.
it's my I'm able to hata kukaa na nyinyi wote.
Able to do what?
What's the problem?
Hauna.
Hmm?
Hebu tulia.
I'm able.
Sasa kwa vile mi nimefika, mimi nitapeana direction.
Hey.
Maana mimi lazima nitaangalia ni vipi.
Where will your direction work?
Mimi nitapima, mimi nitaweka kila kitu kwa ratili, nipime nione ni nani amedhulumiwa na ni kwa nini amedhulumiwa.
Wewe nyamaza unatupigia kelele.
Sasa aliyedhulumiwa ni mama Kimberly na Kimberly. Na kwa hivyo mi nimekuja hapa kwa ajili ya kujua vile tutapata mali zake. Na mzee usiseme ati mashamba ziko kwa
Nisaidie daktari.
Impossible.
stakabadhi zako, utarudisha, upende
Impossible.
Kwani wewe ni judge?
usipende.
Hebu kwanza
Daktari.
Wewe ni judge ama wewe
niangalie the distance. The distance between,
Daktari
unafanya na watu wanne?
unaona hii ni mwongo, the distance, angalia distance 1 2 3.
nisaidie. Tafadhali daktari nisaidie.
Huu ni mwongo.
Ngoja.
Si mwongo
Daktari
So ni mongo.
already.
nisaidie.
Just let him do what he's supposed to do.
Mwongo.
Nisaidie haki.
Mimi nikiwa hapa na kuahidi nitakusaidia.
Nisaidie nirudishe mali yangu. Nisaidie.
Unajua
Nisaidie.
Atarudisha yeye kwanza ni mali yangu namba moja, yeye na mali yangu namba moja, alafu na mtoto na watoto wengine.
Wewe unapiga kelele, mali yako gani? Mtoto mgani? Mimi si mtoto wako.
Utarudisha namna gani? You are breaking families. Hey.
Nisaidie.
Utakunyita hapa mtoto wako.
inuka, nikusikiza.
Breaking families.
Simama, simama, daktari tu atakusaidia.
Mama, atakusaidia tu.
Mama Kim uliona.
Mimi
Wewe nyamaza, unapiga kelele.
Unaona zile vitu tunatengeneza tujamaliza kutengeneza.
Mama Kimberly,
Ah.
Yes.
unajua mimi nikishafika hapa najua baada ya histori yote utafurahia mwishowe.
Asante.
Na
Tukiwa na yeye.
Umepewa pesa ngapi ndio ulalie upande moja?
Mkiwa na nani? Wewe rudi huko. Rudi huko karibu na mzee.
Umepewa pesa ngapi ng'o?
Tukiwa na yeye.
Utajua hata kuna madaktari kukuliko.
Let the status quo remain.
Nyinyi wawili.
Let the status quo remain.
Ah, that you're making noise.
Tuwe na our family tuendelee vile tulikuwa tunaendelea.
Whose father are you? Mwanaume gani anapiga piga hivi kelele kama mwanamke?
Utajua kuna madaktari wengine pia.
You go back.
Utajua ujui.
So daktari.
Daktari wanatusaidia aje?
kijanangu,
Ati unataka kutunyanyasa.
Ah!
Naomba mzae utulie.
Mimi ona, mimi kama ni siwezi simama hapa ni break families, nilalie pande ingine ama ni favor pande ingine.
Daktari, mimi kama hujanisaidia nitasikia vizuri.
Unaona?
Wewe kaa na familia
Hata
Hizi vitu
yako.
kama ni kulia
daktari ameongwa. I'm very sure.
J.
nitalia.
Because I know the type of family huyu mtoto yangu namuelewa.
J.
Ni kama amemuonga.
Huyu mwanaume amenitesa,
J.
Hebu tulia.
huyu mwanaume ameninyonya pesa sana, na anaenda anaoa nayo mwanamke mwingine mzee. Mimi nataka tu unisaidie nirudishe vitu zangu na niwachane na huyu mwanaume kabisa.
Kwani yeye ni kijana?
Wewe acha kumtetea hapo.
Oh, Gavin, Gavin,
Late.
Kumtetea kwa nini?
Gavin ulikuwa unasemaje?
Nasema hivi, unajua mzee akijipandisha hivi pressure juu, unajua hii kitu inaweza solviwa kama ingewezekana.
Nimerudi. Nimerudi chini.
Lakini sasa mzee wakati akina Madhe akina Kimberly wanaongea, Kimberly unajua anajaribu kuongea hivi, mzee anakuja na temper na pressure.
Nimerudi chini.
Tu hii kitu tungejaribu.
Ile uongo unaona Gavin?
Hapana, ni sawa. Mimi hata unaona, mara ya kwanza nilikuwa nakataa mambo na daktari.
Gavin. Gavin.
Nilikuwa nimekataa mambo na daktari.
Na sasa unakabiliana na wewe?
Sasa mimi nakubaliana nayo because unajua kuna vitu zingine hata sincere, ngoja sincerely dad, kutoka kitambo, ngoja si tulikurudisha kurudisha hivyo.
Haya, rudisha. Rudishie mali. Rudishie. Rudisha. Rudisha. I'm trying to protect you kama mwenye hana kitu.
Je, sincerely kutoka kitambo.
Rudisha.
Hata unaona nikiwa hata baadhi tulikuwa related na Kimberly. Yaani kuna venye tu kuna vitu zingine zikifanyika tu unaona tu unajishuku tu. In fact nilikuwa najishuku tu kabisa.
Kimberly, wacha kunini, wacha kufikiria mingi.
Hata mama akiniambia mambo na ball, sijui nini ball, nikamuuliza mama, mama ananiambia tu ngoja tu usijue, usitaki kujua mambo mengi, lakini kama wewe ni kijana mzuri fuata mzazi wako. Mambo na hao wanawake. So Kimberly, okay, mimi okay, at first she was my supposed to be, si ndio? Umeelewa? Lakini then cha kushangaza she is my sister. So ile uchungu nayo inaniingia, but chenye inanishangaza hapa sasa, up to now dad hataki kusema ukweli.
Ulithibitisha.
Dad hataki mam.
Ulithibitisha. But you, whom are you still to, whom are you supposed to believe on?
Okay, let me tell you, I'm not supposed to believe anyone as per now. But whatever I'm trying to do is or to say is this way.
From today do this.
Get
From today. Wacha mimi na familia yangu. Kama mambo yako ndio inaleta matatizo,
No one is your family.
Sawa basi.
This is not your family.
niwache na familia yangu.
Okay, hatujakuja, we are trying to solve the things here.
Yourself another family.
Yes.
Na
And what about kama it's unsolvable? Tutaishi, tutalala hapa.
You are not the issue now, Dad, please.
now naomba urelax, eh?
Relax.
Basi unirelease basi niende.
I also don't understand. Mimi sielewi.
Si utulie.
Anasema everything itarudishwa. Mimi hapa pia mimi mnafaa kuhurumiwa because everything mnasema, oh, they are the victim. Me, I did not know about them. Sikujua. If I had known, maybe the story will be different, but sikujua. Hata hiyo land ikibaiwa, mi nilikuwa nishajua tu this is kind of investment or where.
Si ndio huyo baba wa mtoto wako bado anapumua hapo kando
Mi sikuanga najua.
Sasa unajua sasa wao wamesema everything
yako.
Complications tupu.
that ilikuwa inafanya nini?
The father is alive.
If everything itarudi, which is sikubali, I'll sue you for child support.
Everything yenye.
Utafute vile utapata pesa.
Okay. Sawa sawa. Daktari, maliza.
Sasa unaona huyu msichana anavyoongea. Najua si unaona anasema si ati alikuwa anajua. Amesema hakuwa anajua. Sasa lakini sasa hiyo mtu alimtumia pesa ambazo si zake, si ati zile ametolea jasho zake. Na Gavin alimtumia pesa ambazo zilikuwa zimetoka kwingine. Unaelewa? Sasa hiyo maneno tutakuja kuongelea baadaye, lakini sasa kwanza unajua mimi hupea mtu muda angalau ajifikirie.
Sijakataa ni ukweli.
Kimberly, utanichajia simu kwa nyumba?
Mimi nakutajia simu gani?
Unajua lazima nimpe muda mtu ajifikirie kwanza ndio aamue kama ataamua kurejesha ama atarejesha. Ndio asiporejesha tutajua venye tutafanya.
Kama itakuwa ni kulimana, watu walimane.
So uko ready kulimana?
Sasa solution ni gani sasa?
Unajua mzai kiburi itaisha tu.
Hiyo nguvu yenye unataka kulimana nayo, tafuta nayo pesa yako.
Hata najua
Sasa nitatafuta naye pesa yako wapi mama sasa?
Sawa.
kile kitu ambacho najua ni kwamba hata hiyo nini, hiyo title deed ya hiyo shamba yenye anasema alikuwa anataka auze, auzie mtoto, asomeshe mtoto.
I will not release everything. Sitatoa.
Hiyo shamba, hiyo title deed najua ikikuja, najua
Kama ni lawyers ni mimi. Mimi ndio nimeshikana na lawyers.
mama Kimberly hapa ama Kimberly anaweza msaidia hapo mbeleni. Italingana venye wataelewana, maana she's innocent, hakuwa anajua. Na once unajua mtu akikubaliana na wewe, mkielewana, mnakuwa marafiki na unaweza msaidia kwa njia moja ama nyingine. Sasa wataelewana tu, kile kitu ambacho najua wataelewana na atamsaidia ili kumsomesha, maana kile kitu ambacho naona
Kimberly, ulikuwa umeprocess hizo documents zako za nini?
Sawa, naomba utulie.
Nikiangalia kwa kioo yangu, nikipiga ramani, nikipiga darubini, nikiangalia vizuri nakuta kwamba hata huyo baada ya hii kesi yote huyo Gavin hakuna kitu atabaki nacho.
Na sopu za kinyozi.
Na huyo mtoto wake atakuja kuadhirika vibaya, hata labda hataenda shule. Kwa hivyo mtaelewana, sawa?
Sawa sawa Kimberly.
Basi hiyo maneno mtaongea. Mtaongea baadaye muone kama
Taongea na Kimberly.
Mimi usiongee na mimi.
Asante daktari.
So naomba
Hakuna kitu unasema ati watu watabaki bure, kwa sababu Mungu yuko.
Asante daktari.
Na ukiamini kwa Mungu, kuna zingine utafaulu wewe na kuna zingine sisi tutafaulu.
We amini kwa Bwana.
najua kwamba amesema.
Hata Bwana ni Mungu. Si anaitwa Bwana na ni Mungu.
Amini kwa Bwana.
Hizo vitu zote umesema ng'oo, haitawezekana.
Nimesikia wakisema pia wako na madaktari wengine.
Familia yangu pia siwachi.
Sasa nimesikia mama na mzee wakisema sasa huyu ndo daktari, pia sisi tutajipanga na daktari wetu.
Definitely.
Mi nangoja wakati wao wakuje na waende wafuate ushauri wa daktari wao, tuone nani atakuwa mwenye nguvu.
Ndio.
Maana unajua mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu, sijaleta hapa kufanya ati.
Kwani sisi tulidropiwa na nani? Sisi pia tumeletwa na Mungu.
Wewe mzee nyamaza,
Au Mungu ameleta.
Wa, ni sawa basi.
Nyamaze nini? Siwezi nyamaza.
nyamaza.
Hey. We.
Ni sawa.
Kwani wewe huna mdomo?
Sasa dad, unabishana na watoto wadogo hivi kwa nini?
Si Kimberly, you are the source of all these things.
Unabishana nao why? You are a parent. Unabishana na mimi, unabishana na watoto wadogo.
You are the source of all this.
What's wrong with you? Who is the source of everything? Kama si wewe.
Sawa, naomba mtulie. Sawa sawa. Wacha tupe daktari amalize.
Unajua mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu,
Sasa sikia.
Ah.
natumika tu kama chombo kuangalia shida iko wapi, nitasaidia wapi na vipi tutatatua hii shida, unaelewa?
Asante daktari.
Na mimi nimeshafika na nakuahidi mama,
Alafu je, ujue Mungu zinakuwaga mingi.
Asante daktari.
Wengine wanaita ng'ombe Mungu, wengine Mungu ngamia. Sasa sijui yeye anasema Mungu, Mungu gani?
Ng'ombe zenye ulipeleka kwa kina Gavin ndio
Mungu aishie
Sawa
unaitanga Mungu.
mbinguni.
basi, ni sawa.
nakuahidi kwamba mama, baada ya hii safari yote, hii safari ndo tushaanza. Baada ya hii safari yote najua utakuja uniambie, daktari, nashukuru sana, umenisaidia sana.
Asante daktari. Asante.
Ndo tumeanza.
Asante.
Na ule mtu ambaye anajua kazi yangu ni Jay. Maana ni kijana ambaye tumefanya naye kazi kwa muda mrefu.
Watu wa nini? Watu wako hapa nje wengi.
Na watu wengi sana ameniletea kuwasaidia, wameenda wakiwa wamefurahi.
Wengi kabisa. Sahi nimemesha the distance between mguu ya daktari moja, mbili, tatu, haijafika ine.
Asante. Asante daktari. Asante daktari. Kiburi
Haijafika ine.
Ni sawa.
itaisha kwa wakati mzuri.
Kiburi itaisha. Hiyo kiburi uko nayo
Itaisha tu.
Hiyo kiburi
Itaisha.
itaisha.
yangu ndio nimeleta nyinyi mahali muko sahi.
Itaisha.
Umeleta nani wapi?
Asante daktari.
Ni sawa.
Ni sawa.
Asante.
Bila kupoteza wakati, unajua mimi sijakuja hapa kujibizana na mzee wala mama. Mi nimekuja hapa kwa ajili ya Kimberly na mama yake. Mengine na mengine tutakuja kujua baadaye.
Asante.
Sasa mimi iwapo unajua umehusika pahali popote ama kile kitu ambacho unamiliki si chako ama zile pesa ulikuwa unapata hazikuwa zinakuja kwa njia halali, ulikuwa unatumia haramu.
After hii Kimberly, uniangalie vizuri.
Iwapo uko unahusika pahali popote, iwapo
Naomba mzee tulie.
Uniangalie vizuri sana.
unahusika mahali popote, nakupa siku ngapi? Siku 2. Uende ujifikirie, uone iwapo utarejesha ama utaenda kwa ule daktari wako.
Mungu ni nani?
Huyo Mungu hajawacha mimi, hata mimi niko na yeye Mungu.
Mungu ni nani?
Sasa mimi nikisema nakupa siku 2, unajua nikikuja itakuwa ni sura tofauti. Maana saa hii nimetulia, naongea tu polepole.
Asante.
Lakini ule wakati nitakuja kutoa makucha ndio itakuwa ni mbaya.
Mtu wa Mungu atoangi makucha.
Ati tunatoa makucha.
So daktari umesema
Mimi niko well protected na huo Mungu anasema atoe kucha, mimi nitoe.
Sawa.
Atoe.
Nebukadneza alikula nyasi.
Toa kucha yako.
Sawa basi. So sawa.
Toa kucha yako. Mungu si yako pale amekaa, anaona watu wote.
Daktari. Sawa mzae. Sawa, ni sawa. Daktari.
Mimi nimeongea tu kimafumbo. Mimi sijasema ati natoa makucha, hakuna makucha kwa hii mikono yangu. Nimeongea kimafumbo. Kuonyesha kwamba iwapo utaenda mrama na vile mimi nataka, ama kulingana na matakwa yangu, hapo sasa ndo utajua sura yangu nyingine.
Sawa.
Hapo sasa ndo utajua kweli.
Sasa unajua hiyo ni threaten. Umeleta
Asante.
Ni sawa sawa.
daktari wa threaten.
So daktari, naomba utulie mzae.
Sisi wale ambao tumekomaa. Like hii threaten nimeandika, I'm going to sue him.
So sawa. Sawa.
Na ni vizuri sana wamejipanga, kumbe wamejipanga sehemu moja.
Sawa. Sawa sawa daktari.
Kama hiyo ndio anasema basi wacha nirudi pande
Nimewapa
So wacha.
hii kama kujipanga.
So daktari, umesema tuwape siku 2.
siku 2 waende wajifikirie, wakae chini, waone Wataamuaje.
Sawa.
Maana sasa hii kesi imekuwa serious, imeanza kuwa serious. Unajua ni vile tulikuwa tunafanya tu utani kidogo. Lakini sasa tumeanza kuwa serious.
Sawa sawa daktari. So kama unajua uko na kitu ya mtu, naomba before the 2 days ziishe utakuwa tu umerudisha, ikuwe ni Baba Kimberly, ikuwe ni mama Ethan, ikuwe ni mama Gavin, ikuwe ni Gavin, hakikisha umerudisha. So daktari, wacha tuwape hizo siku 2.
Nirudishie nani? Nirudishiwe mimi.
Haina shida, hata mimi niko na safari ya dharura, maana nataka kufika sehemu, lakini uzuri kwamba ujumbe nishafikisha. Hata mimi nikiondoka, najua ujumbe nishafikisha,
Sawa sawa.
Ile Mungu tuko nayo ile inatulinda, ile Mungu tuko nayo.
kila mtu amesikia, hakuna mtu mwenye amekalia masikio. Nashukuru sana.